Karibu ndugu mtazamaji wa Radio Maria katika tafakari ya wiki leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu ya tarehe 22 mwezi wa 11, tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Cecilia. Karibu katika kusikiliza Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliinua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2, akasema, hakika nawaambieni, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Neno la Bwana. Ndugu mtazamaji wa Radio Maria, karibu katika tafakari ambayo leo ni siku ya Jumatatu. Tunafanya kwa namna pekee kumbukumbu ya Mtakatifu Cecilia. Mtakatifu Cecilia ambaye katika karne ya pili na ya tatu ndiye aliyesifika sana katika kuishi maisha ya usafi wa moyo. Mtakatifu Cecilia alitunza usafi wa moyo kwa kuishi ubikira wake. Hata mumewe ambaye ni Mtakatifu Valerian, alikuwa amemuoa, lakini alimshauri ya kwamba asihusiane naye kimwili hadi pale, kwa sababu alikuwa na maono ya kumuona malaika ambaye daima alikuwa anamsihi katika kufanya awe mwenye usafi wa moyo. Naye Valerian alikubali na alisikiliza hilo, akabatizwa, na baada ya kubatizwa ndipo alipofanikiwa kukutana na malaika ambaye alikuwa anamwambia Mtakatifu Cecilia kwamba aweze kuishi ubikira wake. Alimtii, na baada ya hapo aliendelea kumtii na mpaka alipokuwa amekufa kifodini. Kutokana na upendo wake kwa Kristo, daima anamuimbia Kristo kwa tenzi za sifa moyoni mwake mote. Hivyo basi, na sisi katika maisha yetu tunaalikwa kuiga maisha ya Mtakatifu Cecilia ambaye daima alikuwa kwanza anaishi ubikira wake kwa usafi wa moyo. Pili, alikuwa anamuimbia Mwenyezi Mungu, anamuimbia mpendwa wake Kristo kwa sauti nzuri na tenzi nzuri, ambapo zimemfanya awe somo wa wanakwaya karibia kwaya zote. Hivyo basi, nasi tunaalikwa kutunza usafi wa moyo katika ahadi zetu za ubatizo, katika maagano yetu ya ndoa, katika maagano yetu mbalimbali kama padre, mtawa ama mlei. Unaalikwa kutunza usafi wa moyo kwa kuishi viapo vyako vyema katika maisha ya kila siku. Tutakapotunza tutaweza tukamuimbia Mwenyezi Mungu kwa tenzi za sifa kama tunavyosoma katika Isaya ile sura ya 63 aya ya 7, ama waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya pili. Ndugu zangu, katika Injili ya leo tunaona Bwana wetu Yesu Kristo anamsifia mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Huyu mjane ametoa kwa ukarimu, ametoa kile ambacho alichonacho, amemtolea Mwenyezi Mungu. Wale matajiri walikuwa wanatoa ya ziada katika vile ambavyo walivyonavyo. Walikuwa hawatoi kwa moyo, walikuwa hawatoi kwa ukarimu. Na ndio maana Kristo anatuambia leo ya kwamba hakika nawaambieni, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi. Tujiulize katika maisha yetu, mimi na wewe tunamtolea Mwenyezi Mungu kweli ile sadaka kwa ukarimu? Mfano, Jumamosi iliyopita tumetoka kufanya mavuno ya kijimbo. Je, mimi na wewe tumemtolea Mwenyezi Mungu mavuno yetu kwa mwaka mzima kwa ukarimu, kwa moyo ambao daima Hauna kinyongo? Je, kuna michango mbalimbali, mfano katika kusaidia Radio Maria katika uinjilishaji. Je, tunatoa kwa ukarimu au tunatoa ili mradi tusikike na tuweze kusifiwa kwa namna fulani katika mitandao ya kijamii? Kuna michango mingine mbalimbali katika parokia zetu. Je, tunaitoa kwa ajili ya kufanya injili iende mbele ama tunaitoa kwa sababu tu unapaswa kutoa? Tujichunguze katika siku ya leo ili tuweze kujifikiria kwa dhati katika majitoleo yetu, kama tunatoa kwa moyo ama tunatoa kwa ajili ya watu watuone, ama tunatoa vya ziada kama hawa matajiri walivyofanya. Tuige mfano wa huyu mjane ambaye alimtolea Mwenyezi Mungu kwa ukarimu, kwa moyo wake wote, ama tuige mfano wa Mfalme Daudi ambaye katika maisha yake alisema ya kwamba siwezi kumtolea Mwenyezi Mungu kile ambacho hakinuumi ama hakina manufaa kwake. Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 24 aya ya 24. Tutakapojichunguza kwa dhati na tutakapoona kweli tunaongozwa kwa imani yetu, tutakuwa tunamtolea Mwenyezi Mungu kwa ukarimu katika michango yote. Kwa maombezi ya Mtakatifu Cecilia, tujaliwe ili tuweze kuwa watu ambao tunajitoa kweli kwa Kristo. Pili, tuwe watu ambao tunaishi ahadi zetu za ubatizo, maagano yetu ya ndoa, na katika yote pamoja na maagano yetu katika upadre wetu, katika utawa na katika maisha yetu, tujaribu kutimiza zile ahadi daima Mwenyezi Mungu ambazo tunamwekea na tuweze kuzitimiza kwa ukarimu na kwa moyo safi. Tumsifu Yesu Kristo.